Mtoto kama wewe ni ningekupa na biashara nikuuze hata buku. Hivyo angalia kwanza dadako alivyokuwepo. Na wewe hivi mnafanana.
Yeye ndo kaamua vile na mimi nimeamua niwe hivi. Kila mtu ana information yake ya maisha. Alafu ujue yani wazee wengine nyinyi simu, yani simu mmepewa, yani simu. Au nataka labda nikupe na kidogo upashe akili changamke.
Weka ulizo umezipata.
Venda, hivi haya maisha ya kichochoroni huku mpaka lini?
Sikiza nikwambie kipenzi. Shida sio kujificha kichochoroni, sawa? Shida ni kuandaa mazingira ambapo hata wewe utakuja unafikia kwenye geto langu mimi, basi unakuta mazingira yapo safi. Kwa sababu ukifikia nyumbani ina maana sio mchumba tena, bali wewe utakuwa ni mke. Sasa kuwa mke alafu bado unaanza kuteseka teseka, tunaanza kwenda kuombaomba kwa wazazi.
Sawa, sasa natakiwa ufanye juu chini ukanitolee barua nyumbani.
Kuja kwa wazazi wako ni kitu chenye kuwezekana kwa sababu sisi tunajulikana. Mimi nitakuja nyumbani. Jinsi ninavyokufikiria wewe na jinsi ninavyokupenda wewe, siwezi nikakosa kufika nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu nitafika na nitafanya kila kitu unachokihitaji wewe.
Sawa.
Mbona sawa kinyonge kinyonge kulikoni?
Mimi sitaki, nishachoka maisha ya huku kichochoroni.
Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu ujue. Alafu wewe unanifanya niwe feel sana kokote ninapokuwa. Okay?
Yes.
Nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia.
Kuna tatizo? Ina maana ushaingia kwenye mahusiano sasa hivi?
Venda, tafadhali Venda, naomba niondoke. Venda, naomba niwahi nyumbani, tutaongea siku nyingine.
Ina maana tayari ushaanza kumsaliti. Yule ni nani aliyopita hapa?
Venda, yule mjomba, tutaongea siku nyingine.
Sikiliza. Leo hii ndio nimekutana na wewe.
Venda, nakupenda sana mpenzi wangu. Venda, tutaongea siku nyingine. Venda, naomba niwahi nyumbani.
Okay, sawa.
Oe Tausi. Oa. Maskani mimi na wewe ni kama waanzilishi katika hapa kijiwe hiki, lakini ukifikiria kingine mishe mingi sana, yaani mimi na wewe tumefanya. Sasa kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua sana, yaani kinanisumbua mno. Oe Tausi, mimi nimetokea kukubelieve sana yani. Yaani nimetokea kukupenda mwanangu.
Hivi mwanangu unanichukuliaje kwanza kimfano? Kuuliza swali unanichukuliaje yani? Alafu msela hapendi, ushasikia? Msela ni hapendi. Unakuja kunichazia mimi babu, msela hapendi. Mbona kuwa hivyo unatapigwa za kishoga?
Oh, umesikia Tausi? Yaani sio kwa tunafanya usela afu tunapenda ujue. Yaani kuna usela afu baadaye kuna maisha unabidi utambue hilo ujue. Oya, mimi sio kama nafanya, yaani nafanya kukaba, kuiba, yaani uhalifu wote hapa kitaa yani sio kama napenda yani. Sijui unanielewa. Kwa naomba unieleze yani mimi kutaka kukupenda mwanangu.
Sikia nikueleze. Mimi msela wako, afu msela wako hutaki kunichalazia babu. Ushaelewa? Wanapita vile mbinga wajipitisha hapo, kina Asha, kina Waida. Wote wanajipitisha kuwachalazia mpaka kunichalazie mimi vipi hivyo wanazingua muni? Mimi babu.
Oya, tatizo moyo mwanangu. Oya, mimi sio hivi vishankupe hivi vinaopita hapo mwanangu yani. Oya. Oya, wewe vipi wewe mwanangu? Hapo unanikazia mwanangu.
Moyo kazi yake kusukuma damu, sio kukaa kupenda watu babu. Afu msela anapendaje? Mbona unakuwa na roho laini babu? Msela kaza.
Kwa maana nikazia.
Sio nakukazia unaongea mbuli.
Kweli mwanangu snitch sio mwana. Yaani wewe mwanangu, mishe nyingi sana tunapiga wote mwanangu. Mishindo mingi sana tunapiga wote hapa kitaa. Sasa eti jambo dogo tu mwanangu, jambo dogo tu. Leo nakuja kunikazia mwanangu na niwekea block yani nyingi zile yame mikazo mwanangu au vipi? 32.
Lazima kuchomolee kwa sababu sikuelewi. Yaani unabwata tu sikuelewi. Vipi babu?
Wacha. Oe vipi babu we? Oa.
Oh, moyo wangu mimi umetoka kukupenda mwanangu. Hapo ucholea nini ambacho uelewi nini hapo? Hapo wewe sio kunikataa mimi damu yako.
Ujue mwanangu, yani katika siku yani unaongea mambo afu haeleweki, yani ananitibua kwenye nini? Azisomi leo. Yaani unachalazia kama hivyo da. Sasa sikia mwanangu, yaani naona hapo unaongea pumbo, unaongea pumbo, unaongea mbuli. Yaani unachalazia. Mimi narudi zangu kitaa, umeshanielewa?
Oh, baridi. Baridi tu unaleta blokeni baridi. Wacha. Unitambuli mwanangu ananichomolea mimi, yani leo ananichomolea mimi Tausi, yani mimi kabisa. Haina noma. Tutakutana.
Sasa kaka, mbona sikuelewi? Unaniambia kwamba uwafahamu watu ambao wamewaua wazazi wetu. Leo hii unaniambia unataka uende ukalipe kisasi. Sasa utawafataje au utalipaje kisasi?
Ni kweli mdogo wangu, hawa watu hatuwajui, lakini na imani kwa njia walizozitumia wao kuwaua wazazi wetu, na sisi tutapita njia hizo hizo, kwa sababu hawa watu hawajawaua wazazi wetu kwa njia za kuonekana, walitumia uchawi, namaanisha nguvu za giza. Kwa hiyo sasa nilichokipanga mimi mdogo wangu, imefika wakati na mimi kwenda kutafuta uchawi kwa ajili ya kulipiza kisasi cha wazazi wetu.
Uchawi? Mbona sasa unaniacha njia panda kaka, sikuelewi. Unataka utafute uchawi. Unajua kabisa uchawi ni mbaya. Uchawi haufai kakangu. Sasa ukitafuta uchawi ukiambia uje utoe kafara, utamtoa nani? Unajua kabisa ndugu yako nilobaki ni mimi. Tupo wawili. Utamtoa nani kafara kakangu? Mimi hapana.
Hapana mdogo wangu, sikuwa na lengo hilo au na nia ya kukupoteza wewe. Lengo langu ni zuri, tena zuri sana, la kulipa kisasi cha wazazi wetu. Na pia haimaanishi kwamba mtu akienda kutafuta uchawi yeye ni mchawi. Mimi siendi kujifunza uchawi, naenda kutafuta uchawi kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Hapana, mimi siwezi. Sitaki kaka kutafuta huo uchawi. Kama unatafuta uchawi wewe tafuta kivyako, usinishirikishe. Sababu mimi sitaki matatizo yazidi kuendelea kwenye familia yetu.
Mimi nimekuelezea nikiamini wewe ni mtu mzima na ushaanza kujitambua. Sasa mbona unanipinga kaka yako? Ina maana hiyo huo uchungu, ina maana wewe hujapata uchungu wote jinsi nilivyokuelezea kwamba wazazi wetu wamefanya kuuawa.
Sawa kaka, mimi nimeumia. Sawa, ulivyonihadisia ni kila kitu hapo. Nimeumia ndani ya moyo wangu. Lakini njia unayopitia kakaangu sio njia sahihi. Hapana, mimi siwezi. Sitaki uende ukatafute uchawi kakaangu. Mimi naogopa naweza nikakupoteza au unaweza ukanipoteza.
Sasa kama wao wametumia, kwa nini kwetu sisi iwe mbaya? Yaani wao wametumia kuwazuru wazazi wetu, ila kwetu sisi inakuwa mbaya. Sikiza mdogo wangu, mimi ni kaka yako na pia ndio mwanaume pekee ambaye nimeachwa kukulea wewe. Pia nina maamuzi kamili katika kichwa changu. Sasa mimi naenda kutafuta uchawi kwa ajili ya kulipa kisasi cha wazazi wetu. Tena sitaki unipinge. Nimekwambia mimi naenda kulipa kisasi, naenda kutafuta uchawi kwa ajili ya kulipa kisasi cha wazazi wetu. Wewe unataka unipinga, unipinga nini? Ni maana tayari chiku shakuwa.
Mama unafua?
Ndio mwanangu.
Mimi nikajua zipo nyingi nikusaidie.
Amna, zipo kidogo, tunaenda ukapumzike.
Haya, mimi nipo ndani hapo.
Aya mwanangu.
We mama wa, hebu uje kwanza. Unajua we mama wa, kila siku nakwambiaga wewe. Lakini shida yako ubishi umezidi. Mtoto kabadilika sasa hivi.
Ameharibika nini?
Katika mishemishe zangu nimemkuta wa ametulia pale. Mtoto wako ameshaanza umalaya, unielewe. Kila siku nabishaga dada swali nakupa. Kila siku nabishaga. Wa ameshakuwa malaya tayari.
Kwa ndo unawapiga kelele kuwafaidisha watu au ndo maana mimi sikuelewi.
Hivi una uhakika kabisa na kitu unachokiongea au? Maana mimi sikuelewi, umefika tu hapa yani unaanza tu kuongea. Yani
Nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili. Wa amekaa na wanaume pale wanambusubusu. Lakini kwa nini tabia hii? Unajua dada, ukumbuke kitu kimoja. Wewe ulipata mimba upo utotoni unajua. Leo hii mimi nimekuchukua hapa na kugaramia hapa. Mimi nakomaa unajua kwa sababu yako unajua dadangu. Mimi nakomaa kinyama unajua. Sasa leo hii kwa nini unashindwa kumlinda mtoto huyu? Unataka naje kuharibika sasa mnipe majukumu tena mimi hapa.
Hapana kaka, nisamee basi kama nitakuwa nimekukosea. Maana mimi naogopa kakaangu, matatizo yanaweza yakatukuta. Ila kwa kuwa wewe ni mkubwa ndio ulioniambia hayo mambo, mimi naweza nikakusikiliza wewe kakaangu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega ili kuja kufanikisha hivyo vitu unavyovitaka.
Hapo kidogo nahisi umenipa nguvu. Kwa sababu naamini unavyonipinga wewe, mimi nakosa nguvu. Kama unavyojua tumeachwa wawili, mimi na wewe. Sasa tunapokuwa tunapingana inakuwa sio vizuri. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Kesho utafunga safari kuelekea hiyo sehemu, nishaelekezwa tayari.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya, nenda ndani kanipe maji ya kunywa.
Sawa.
Unataka naje kuharibika sasa mnipe majukumu tena mimi hapa.
Yaani kwanza swala hilo yani kwanza limekujaje kwanza kupata kwangu mimba. Yaani inakuwa kama unatunyanyasa hivi nyumbani kwako. Hasa wewe kupata mimba utotoni na mimi wewe inakuhusu nini au inaingilianaje kwa watu tena? Mbona unakuwa kama uelewi au umeshaanza kulewa huko pombe zako ndo
Sasa wewe kwani unakuwa mbishi mbishi kuelewa wewe? Mimi nakwambia nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Unafu unajua kitu kimoja ukielewe. Ya mimi ninachokiogopa mtakuja kunipata na majukumu hapa nyumbani. Mtoto utamharibu dada ule. Mtoto umkanye mwana wewe malaya. Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mtoto anaanza kuharibika, umfuatilie dada.
Hivi una uhakika kama yupo hapa ndani au? Yaani imekuwa kama kukaa kwako manyanyaso basi. Eh?
Jamani, wewe nikuelezeje unielewe? Au useme wewe mwenye ulonke, mimi nikuelezeje mpaka unielewe jamani?
Ah.
Agufie John.
Sasa subiri. Mimi naona ile jambo baba lisifike mbali. Ngoja nimuite ujishuhudie mwenyewe. Wewe njoo mwanangu.
Be? Shikamoo mjomba. Mjomba, shikamoo.
Muone kwa sasa uitikie.
Tausi! We Tausi! Tausi! Tausi!
Tausi hayupo baba.
Ameenda wapi?
Sijui alikoelekea.
Na kipindi mdogo wako anaondoka wewe uko wapi?
Hapana, nilikuwepo hapa lakini anavyoondoka mimi hajaniaga.
Hajakuaga. Ah. Hapa nimekubali. Kuzaa kweli sio kupata mama. Kuzaa sio kupata. Saizi mtoto mimi nataka kuhangaika nyinyi mle. Nafika nyumbani na kukuta Tausi hayupo baba. Kepesi. Wewe dada mtu unafanya kazi gani? Mimi nakutafutieni nyinyi muweze kuishi. Cha ajabu una we. Haya njoo. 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 Ha. Ehe.
Haya mavazi gani?
Sasa sikia dingi ng'ombie. Yaani unaleta hizo mbuli.
Nakuuliza swali, haya mavazi gani kwenye nyumba yangu mimi hakuna mtoto anayovaa kama hivi?
Hapa tupo nje babu. Tu tukaongelee ndani tuyamalize. Sio unanyongelea mbuli hapa kila jirani asikie. Wewe vipi babu? Kaza.
Wewe uniambie tu tukaongelee ndani. Sasa wewe sasa hivi hapa umeshaingia kwenye makundi ya wavuta bange, umeshaingia kwenye makundi ya wanywa pombe, sijui yani mida wa kuleva wewe inakuzuru wewe mtoto. Yaani mtoto kama wewe ni ningekupona biashara nikuuze hata buku. Hivyo angalia kwanza dadako alivyokuwepo. Na wewe hivi mnafanana?
Yeye ndo kaamua vile na mimi nimeamua ni hivi. Kila mtu ana information yake ya maisha. Alafu ujue yani wazee wengine nyinyi si yani si mmepewa, yani si au nataka labda nikupe na kidogo upashe akili changamke.
Weka ulizo umezipata.
Vipi babu? Mbona yani sikuelewi, yani unabwata unabwatuka yani.
Wewe, hebu muangalie kwanza mwenzio. Ukisikia mtoto ndio yule pale, sio wewe.
Tusikia dingi usinicharazie kama hivyo, yani unanicharazia, usinicharazie kama hivyo.
Unasemaje wewe? Hebu sijasikia au masikio yangu nini?
Unanicharazia, alafu unaongea mbuli, unanicharazia, unanicharazia.
Wewe unasemaje?
Yaani hivyo hivyo babu, baridi.
Nisikufanyeje? Wewe, kuchalazia ndio kwanza. Unaenda kuchalazia. Kuchalazia.